Kama kawaida tunaendelea na simulizi yetu pale tulipoishia. Sikupendezwa kabisa na mambo niliyoyaona, maana niliona mimi ndiye nastahili kuwa karibu vile na dokta na si Manka. Alikuja dakika moja tu na kuanza kumwangalia ticha dokta. Dokta alimsogeza Manka akakaa vizuri, akashika daftari, mimi niko mlangoni. Akasema, unaenda wapi sasa wakati sijasahisha kazi? Nikasema nyumbani. Akasema hebu rudi nisahishe kazi yangu. Nilimheshimu hivyo nikarudi, nimenuna, nimetunisha mashavu kama nimeficha panya mdomoni mwangu. Akaangalia akasema, hakuna ulichofanya leo. Sasa sikia, wewe unasema unaitwa nani? Alimuuliza Manka. Manka akasema, jamani, naitwa Manka. Dokta akasema, oh, nilisahau. Sasa wewe nenda nyumbani, mimi nabaki na huyu nimfundishe, maana sioni alichokifanya. Manka akasema, kwani mimi nawazuia nini nikiwepo dokta? Akasema, nenda bana, kusoma kunahitaji utulivu, na pia mimi nikisemaga tu napenda nifanye, sio kuhitaji. Aliongea dokta kiasi huku akiwa serious. Mimi nilikuwa kimya tu. Manka akasema, haya poa basi, acha niwaache basi, utanikuta nyumbani Diela. Mie nikasema sawa. Akaondoka Kiani akasema, kaa hapa. Haya, pale kwenye sofa lake la watu wawili alikuwa amekaa na Manka. Mimi nikajivuta nikakaa. Akasema, una matatizo gani? Sikuwa na majibu, maana hata mimi sikujua nina shida gani. Akaniangalia akasema, Diela. Nikamwangalia, alizungusha mkono wake shingoni kwangu akawa ananipapasa hivi, kisha akanivuta karibu na uso wake. Nilishtuka na kitendo hiko kilifanya damu yangu kutembea kwa kasi mwilini kiasi cha mapigo ya moyo kuongezeka. Kabla sijasema kitu alinipa busu zito, lakini nilikuwa naogopa. Natamani sana uwe mpenzi wangu. Nilikutazama, sikuamini kama unaniambia mimi yale maneno. Moyo wangu ulifarijika sana. Nikamtazama, sikumaliza. Kian akasema, naomba uongee basi, unasemaje kuhusu hili? Nikasema mimi naogopa watu wakijua wataenda mwambia baba. Akasema, nani atawaambia sasa? Wewe utaenda kutangaza kuwa mimi na wewe ni wapenzi? Nikasema hapana. Akasema sasa shida nini? Mimi na wewe tukikubaliana tutakuwa tunafanya yetu kimya kimya. Nikasema na mimba je? Akasema mimi ni daktari, najua namna ya kufanya ili usipate mimba, sawa? Nikasema na mama akienda nikagua tena kwa mamdogo Lucy je? Akasema hawezi tokea wala usijali. Nikatazama na kugonga sana maji aliyonyanyuka na kwenda kufunga mlango kwa ndani, kisha akachomoa funguo akaja kwenye sofa. Alinibusu sana, akanishika mkono hadi chumbani kwake. Alinitoa nguo zote. Akasema, Diela, mimi nakuoa wewe sasa, ninakupenda sana, maliza tu kidato cha nne na kuoa mapema sana. Nikasema kweli? Akasema ndiyo mpenzi, na kuoa, naomba jitunze, niendelee kutosha mimi tu kwenye maisha yako. Basi mimi naona haya. Akarudia tena safari hii akichelewa sana kumaliza mpaka mida ya saa 3 kasoro bado anazungumza tu huku ananifundisha. Alimaliza kunifundisha tukaongea vizuri, na baadaye hapo masomo yaliingia vizuri kichwani Kutokana nilikuwa namuhofia Manka na alinifundisha na akasaisha madaftari hapo, na mimi nilipo nikaondoka. Akasema wala usijali, nitakusindikiza bebi, lakini huwezi enda nyumbani hivyo unanukia. Akasema sawa, na kusikia hivyo nikakubali, nikatoka mpaka basi masomo yaliendelea mpaka kufikia hatua hiyo. Aliingiza mkono mfukoni mwake akatoa noti ya shilingi 10,000 akanipa, akasema pesa ya kula shule. Mie nikafurahi sana, nikasema asante ticha. Tuliachana kimbembe sasa kuingia nyumbani. Niliwasikia baba na mama wapo sebuleni. Uwi, nitaingiaje sasa? Mimi nitasemaje? Nikazunguka nyuma, nikasikia kama Manka yupo koni jikoni. Nikafungua mlango ukawa umefungwa. Nikaanza kuita Manka, we Manka, kwa kunong'ona, Mata, Manka. Mlango ukafunguliwa na kutana uso kwa uso na mama mzazi. Akasema ehe, unatoka wapi sasa hivi na kwa nini unaita kwa kunong'ona? Nikasema nimetoka tuition. Mama akasema tuition saa ngapi sasa hivi? Tuition hiyo tuition gani? Nikasema mama, ticha alichelewa kuja, ndiyo maana tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Tukaanza kufanya, alivyokuja akaanza kunifundisha. Mama akasema ehe, mimi nikasema ndiyo. Mara baba akawa naye anakuja, akasema alikuwa wapi huyu? Mama akasema eti tuition mpaka muda huu. Baba akasema tuition gani? Unarudi nyumbani kwangu muda huu, unaleta taratibu zako kwenye nyumba yangu, si ndio wewe? Nikasema hapana baba, mwalimu alikuwa hayupo, tukawa tunafanya maswali. Baba akasema kelele, ulikuwa uangalii nje kama nini ngiza, unaingia nyumbani kwangu sasa hivi? Mama ndiyo mambo unayomfundisha mwanao? Mama akasema hapana mme wangu. Baba akasema sitaki utani, nataka hili swali litafutiwe mwafaka, vinginevyo huyu arudi huko alikotoka, hawezi nirudia nyumbani kwangu muda kama huu. Uwi, niliwaza kimenuka sasa, nifanye nini mimi? Aliondoka baba na kwenda chumbani kwake. Muda wote huo mimi niko mlangoni. Mama akasema haya, ongoza njia, nahitaji kuonana na huyo mwalimu na kuuliza haya usemayo kama ni kweli, maana baba yako anahitaji majibu sasa hivi. Mama we, sasa nampeleka kwa dokta muda huu, na sikusema nasoma kwa dokta na nishafanywa haya. Nilitetemeka, nilitetemeka hadi tumbo linauma. Mama akasema ongoza, ongoza wewe Manka, hebu niletee tochi hiyo haraka. Manka naye alienda kuleta tochi haraka sana. Mama akasema haya, safari ianze. Nikasema mama, mwalimu hatutomkuta sasa hivi. Mama alinizaba kibao mgongoni, kisha akasema ongoza njia hadi kwa huyo mwalimu wako unaye anayekurudisha sasa hivi saa 3 usiku huko, sitaki nitakuwa shenzi wewe, unarudi saa 3 muda ambao mimi na baba yako sijawahi rudi nyumbani kwetu. Utanionyesha mbona kwa mwalimu wako leo, mguu wako mguu wangu hadi kwa huyo mwalimu wako tutaongea. Na ukitoka tuition muda ukipitia kwenye mambo yako sema mapema, maana nitachokufanya leo Diela utoamini. Kimeumana, nafanyaje sasa? Nampeleka wapi mzazi huyu? Kachachamaa? Hapana. Niliwaza mno, nikaona hapa nitumie ujanja. Nikasema mama, ticha anatufundisha shule ya msingi pale jua juu, mimi sijui anaishi wapi.
Na pale hatutomkuta, maana aliondoka akatuacha. Mama akasema, oh, unanitania sio? Ulikuwa shule ya msingi? Ndiyo. Nikasema ndiyo. Ndiyo mama. Akasema wewe mshenzi, muongo, pale hakuna umeme, mlikuwa mnasomaje na giza? Utasema ulikuwa wapi? Nakwambia. Alinikamata mama na kunivuta chumbani kwake. Nilikula magumi na mabao, vifinyo vya kwenye mapaja kama kawaida, maumivu makali sana. Nikasema mama, nasema kweli. Mama akasema sema. Nikasema mama, nilitoka muda tuition nikamsindikiza rafiki yangu Gabriela kwa ndugu yake huko, tukaanza kuangalia TV, ndiyo nikajisahau nikachelewa. Mama akasema oh, kumbe hapa nyumbani hakuna TV. Nikasema ipo. Akasema kwa nini uhangaike vijumbani kwa watu sasa wakati hapa kuna TV? Nikasema samahani mama, nimekosa, haitojirudia tena. Mama akasema shenzi wewe, nyanyuka hapo, nyanyuka huku nalia balaa. Akasema sitaki ujinga huo tena kujirudia nyumbani kwangu. Kama unaniona umekuwa kapange shenzi sasa wewe, mguu wako mguu wangu hadi kwa kina Gabriela. Ui, nilichoka sasa, itakuwaje? Na sikuwa na Gabriela. Akasema ongoza njia, mjinga nini? Si ulisema ulikuwa naye, twende nikajue mbichi na mbivu. Ilibidi niende bana, huku navuta kamasi kama kondoo naongoza. Muda huo machozi nayo hayatoki, si unajua kipigo kabisa, naenda kuaibika. Huku tulitembea njiani, mara niname nakutana bao la mgongo la mama, anasema tembea, kwani kilema wewe? Natembea huku nikiwa natamani sijui nikimbie au iweje. Kina Gabriela haikuwa mbali sana, tulifika tukagonga, nikasikia karibu tokea chooni. Alikuwa ni Gabriela. Moyo ulienda mbio sana, akaja kufungua geti akasema hey, karibuni. Shikamoo mama. Akasema hey, Gabriela, nimekufata wewe hapa, mamako yupo? Gabriela akasema hapana, mama ameenda kwenye kitchen party sasa hivi, niko mimi na dadangu. Kabla mama hajaendelea, simu yake iliita, akaitazama, akapokea, akaanza kuongea, alo, unasema? Akasogea pembeni. Pale ndipo mama alikwama, mimi nikampanga shoga haraka, kisha akasogea mbali kidogo ili kuepusha mitikisiko. Mama aliongea na ile simu, sikujua anaongea na nani, ila inaonyesha ni taarifa zilizomfurahisha, maana alivyorudi alikuwa anaonyesha furaha. Akasema he, mwanangu, leo ulionana na mwenzako saa ngapi? Gabriela akasema tulikuwa wote tuition. Mama akasema baada ya hapo? Gabriela akasema tulikuja hapa kisha tukaenda kwa rafiki yetu mwingine kuangalia movie nzuri ya kimasomo ya Idi Amin. Mama akasema mmerudiana na saa ngapi? Akasema tumechelewa mama, na nadhani ni kama saa 3 hivi, muda si mrefu sana. Mama samahani. Mama akasema sitaki hayo mambo ya samahani, siku ingine sawabu ni watoto wa kike na dunia imeisha siku hizi mkibakwa. Gabriela akasema tunaomba utusamee mama. Mama akasema haya, ingia ndani, funga mlango na wewe nyumbani haraka sana. Basi nilifurahi mno, tukarudi nyumbani tukamkuta baba sebleni. Mama akamwelezea ilivyokuwa. Baba akasema siku ingine isijirudie. Nikasema sawa. Niliingia chumbani, nikapanda kitandani, nikamuwaza kiani wangu.
Kipigo vyote nilisahau, nikawa natamani tu hata kumsikia sauti yake. Manka akaja naye chumbani akasema, imekuwaje unarudi sasa hivi na wewe mlikuwa mnafanya nini na dokta? Nikasema mimi kwa dokta niliondoka muda sana, nikaenda kwa kina Gabriela. Manka akasema, wewe acha uongo, kama unanidanganya mama kirahisi usifikirie na mimi, maana nilikuja sana muda nilivyoona unaenda kuja kukutana kukufata, nikakuta vindala vyako mlangoni na mlango umefungwa kwa ndani. Unataka kusema uliondoka huku pekupeku? Yalinishuka shuu, nikasema hapana, sikuondoka peku. Akasema he, ilikuwaje? Nikasema Manka bana, mimi sikuwepo, nilivaa ndala za dokta. Manka akasema mficha maradhi kifo humuumbua wewe, jisahau tu. Nikatabasamu tu. Akasema hapa hapo ushakuwa mwepesi, maana najua unachokipata. Akasema umeona sasa, ingekuwa zamani ungekuwa mkali kama pilipili, lakini sasa hivi kimekutoka kimeumana. Basi akaongea maneno yake ambayo ya kejeli kejeli. Nikasema basi bana ka. Akasema ukitaka nikusimulie kila kitu. Nikasema sawa. Basi nikaanza kusimulia. Alitaka kujua kila kitu na mimi nikamsimulia vyema kabisa. Tulilala kulipokucha, nilienda shule. Gabriela naye alitaka kujua sababu ya nini mimi kudanganya. Basi nikamsimulia hivyo siri yangu, wakawa nao watu watatu. Niliingia mzima mzima kwenye dimbwi la mapenzi na Dr. Kian. Nikawa siambiwi wala sisikii, nasubiria nimalize hilo kidato cha nne niolewe mie naye mimi, maana ndiyo ahadi yake. Hivyo aliendelea kunifundisha, lakini wala sikuwa hata sielewi mie, yeye ananifundisha mimi nawaza nyoka tu. Basi maisha yaliendelea, haswa nilimpenda sana. Siku moja nilikuwa sikukuu ya Idi, ilikuwa nyumbani tu, ila jioni nilikuwa na mpango wa kwenda kwa dokta. Kipindi hiko mahusiano yetu alikuwa ya moto moto. Mara kuna mgeni alikuja akaomba kuonana na baba na mama, sababu mimi nilifungua mlango nikamkaribisha, kisha nikamwita mama na baba. Walikuja kwao, mama aliuliza ni nani, nikamwelekeza. Akasema kimbia sana kwa mama Gabriela na kwa shangazi yako, waambie waje haraka. Sikujua kuna nini, nikafanya hivyo. Naona kama walikuwa tayari, maana walivyoambiwa walitoka mbio hadi nyumbani. Kuna nini? Nikaona nitasikiliza tu umbea. Basi nilijibanza mahali mimi Manka, tukawa tunasikiliza. Yule baba akaeleza amekuja na barua ya kuposa binti wa hapa nyumbani. Mimi nishtuka, nikamtizama Manka nikasema wewe au si nasema anataka nioa au wewe Dr. Kian? Nikasema anajua mimi ni denti, hawezi thubutu, ila nikimaliza tu shule naolewa naye. Basi shangazi aliuliza binti yupi huyo, akataja Diela. Basi waliongea pale wakakubaliana kuwa waje kutoa mahali. Yule baba aliondoka baada ya kunywa soda tu. Kina mama wakabaki wanajadili namna ya kupokea ugeni huo. Manka akasema nina hamu ya kujua dada Diela anaolewa na nani, maana Diela mzuri na anapenda wenye pesa tu, yani anamaliza chuo na ndoa juu. Jamani raha jamani, kumekucha. Alisema hayo. Natamani shemeji, maana wewe unapenda pesa kama kuna akili nzuri. Siku ya mahali iliwadia. Diela akaja, dada Hela akaja akiwa na tumbo kubwa. Tulishangaa Kumbe mjamzito, maana alisema nusu apasuke, lakini akanyamaza tu. Siku yenyewe ilifika, wageni wakaja, sie kama kawaida wachunguliaji umbea, tumeona shemeji. Sasa mimi kila nikijitahidi naitwa natumwa tumwa. Nikatazama nikabaki chumbani, mwenzangu Manka akamuona akaja mbio chumbani akasema, shoga Daela amewini jamani. Nikasema amewini kivipi? Na mumewe dunia nzima sijawahi ona. Asema nini tena? Matata rangi ya fedha chokleti alivyoziona basi mwili wake, na kumbe ni mwanajeshi na ana cheo huko, pesa ipo. Kuna watu wana bahati jamani, hata kupewa sura shepu na mwanaume mzuri, sio tu mzuri wa pesa, mbwa haluki. Mimi nikasema hapana, hadi nimuone. Nikatoka mkuku mkuku, nikakuta mambo yameisha, wapo kula. Nikatazama kweli kaka, mashallah, mzuri mno, dada yangu anafurahi sana. Nikasema kweli kapata, na wanatazama mtoto mzuri hawa. Nikajiendelea, nilirudi usiku nikakuta ndugu wa mume na wa mume mtarajiwa wa dada washaondoka zao, nikabaki na dada pale anatuhusia eti tujifunze tutakuja pata mume, wakati yeye alikuwa mapepe wa chini chini. Tunajua alikaa siku mbili akaenda chuoni kumalizia mtihani, huku tukisubiria ndoa baada mtoto kuzaliwa na kuchanganya. Maisha yangu yaliendelea kama kawaida, nikijua nikimaliza shule naolewa na dokta. Siku zilisogea, mwezi mithili ilifika, nikafanya ule mtihani vizuri wa mwisho, nikawa najua sasa bado kuolewa tu. Mwezi ulipita, mimi na baba mpenzi moto moto. Siku moja nilienda saluni kusuka, nilishamaliza shule. Nilifika pale kama saluni nyingi zilivyoumbea. Nilianza dada mmoja akasema, nyie oneni nje. Nikaangalia na kujua yule ni dada msusi. Akasema ndiyo ni Fina yule. Akasema da, ametembea na dokta yule mdogo mdogo yule, akijua atamuoa. Alikuwa analinga balaa. Msusi akasema we dokta gani? Akasema yule kijana mzuri mzuri yule mstaarabu anaonekana kavaa koti. Basi maisha yalikuwa kumzungumzia tu dokta. Nikaona he, anajiita Mr. Doctor, maana yeye kutwa kwenda kwa dokta, analala huko huko usiku, basi anampikia na kufulia, kwani wameachana. Yule dada akasema kaachwa shoga, jana usiku nasikia kimenuka, kumbe dokta ana mwanamke wake ambaye kwa anajulikana alikuwa bado anasomea udaktari, naye sasa ni mjamzito. Kuona bwana we, huenda mwanamke katika timu usiku kumkuta Fina, nasikia katimuliwa na Dokta Kian kama mbwa. Mimi sikuamini, nilihisi vini macho wasusi, anasikia kumekucha, kivumbi kinaendelea. Sikupendezwa kabisa na mambo niliyoona, maana niliona mimi ndiye nastahili kuwa karibu vile na dokta na si Manka. Ukaribu vile dokta na sisi. Bismillah.